Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari, na tunaendelea na habari kuwa zaidi ya kina mama 100 katika wadi ya Miambani kwenye kaunti ya Kitui wameandamana hadi kwenye afisi ya gavana Charity Ngilu wakimtaka aingilie akabiliane na pombe pamoja na mihadarati. Kina mama hao wakiongozwa na Monica Mwasa wanadai kuwa matumizi ya tembo sawa na miraa yamewatorosha mabwana zao nyumbani huku familia zao zikisambaratika. Nadaiwa kuwa wavulana wadogo wamenaswa katika mtego huo na pombe na mihadarati, huku machifu wakisalia kimya, jambo ambalo limewasukuma wanawake hao kusaka usaidizi kutoka kwenye afisi ya gavana Ngilu.
Nasema ya kwamba watoto wakienda shule juu ya baa zenye zimefunguliwa ovyo ovyo, wanaingia huko ndani asubuhi yake, wanachukua hii inaitwa kavungulutu, wanakunywa juu kuna ile ya 50, kuna ya 30, hata ukitaka ya mbao iko. Wanachukua, wanakunywa, wanaenda shule. Sasa wakienda shule hata mwalimu akiongea hashiki kitu. Sasa tulikuwa tumekuja huku kwa gavana wetu tuombe atusaidie hizo vitu ziishe, hizo baa ziwe zimeisha, ndio watoto wetu tukipata pesa tuwasomeshe, kesho wakuwe watoto wa kusaidia wazazi.
Shida yetu iliyotuleta hapa sisi kama wakina mama wa Miambani Ward, tumekuja tushughulikiwe, sababu tunajaribu kuuliza mikuka itatokaje kwetu iwache kutuharibia watoto, tumeshindwa. Sasa tukaona ni vizuri tukuje kwa gavana wetu tuone kama atatusikiliza na jaribu atuondolee mikukaa.